Haya pia yatapita barabara. Basi hii ni kile kitu ambacho Diamond Platnumz kina prove kwamba usemi wake hapa Tanzania mtajivunia kuwa na mtu kama Diamond Platnumz, na huu ni mwaka wake. As I told you kwamba Diamond huwa mimi namkubali sana katika video, yani ngoma nisifiche mimi mwenyewe, wapenzi watazamaji, nilikuwa nachukulia ngoma fulani ya kawaida sana, lakini katika video amekuja kuficha makosa yote, makucha yote ambayo watu walikuwa wanapenyeka vidore na kusema kwamba ameishiwa, amepotea, huu mwaka wake umekuwaje kuwaje, mwaka upi tena, wakati wakina watu wengine washachukua ubaridi pale juu, lakini amekuja kutudhihirishia kwa kutoa bonge moja la kichupa. Na hii ngoma kama sikosei, script ameandika Ivan. Nakumbuka kuna moja ya clip yake alishare katika Insta story akimwonyesha director Ivan akiwa anaogelea na kumwambia Ivan, baada ya wewe kuandika script nashangaa wewe unaogelea. Lakini cha kushangaza zaidi kwamba Ivan anakuambia tulia, tulia nijiloweke nipate idea kubwa. Ya bwana, ngoma kama inavyokwenda kwa jina ya Yatapita, na audio yake ilitoka siku 4 nyuma, na mpaka sasa hivi tunavyoongea audio tayari ishafikisha views wasiopungua 990,000 milioni kasoro ndani ya siku 4. Kwa audio ni kitu kikubwa sana, lakini video mpaka sasa hivi ndani ya dakika 39 peke yake imegonga zaidi ya watu 50,000. Bwana, tutegemee rekodi mpya hapa na tutarudi hapa hapa rekodi itakapowekwa. Bwana, baada ya kupitia komenti nyingi sana, kuna baadhi ya script watu matukio hawakuyaelewa. Nianze kwa kukuambia kwamba sasa hivi umepata bahati na utaelewa kwa kila kitu. Aina ya story hii inaitwa full story, yani ni tukio ambalo linaonyesha kwamba kila kinachosemwa basi kinahitaji kuonekana. Haina kama hii ya video watu walishaacha kuzifanya muda muda kidogo, kwamba si kila kitu ambacho kinaongelewa basi kikafanyika na kikaonekana, lakini humu ni director amejitahidi kuonyesha kwa kila tukio. Video imebezi kabisa katika hali ya kimaskini, hali ya watu wa chini na watu wote. Video nadhani mmeelewa script nyingi sana. Kwa wale ambao hawajawahi kufanya kazi viwandani, niwape tu hii hapa kwamba video inapoanza Diamond tunamuona yupo kiwandani, na baada ya kumaliza kazi huwa kuna mgao wa kila siku. Kiwandani hawalipi kwa mwezi, kiwandani hawalipi kwa wiki. Kila siku unapoingia, kila shift yako, kama umeingia mchana, kama umeingia usiku, basi unapokea mtonyo wako na unajikataa zako. Ukichelewa kipengele, kuna makato pia, kuna vitu vingine pia. Kwa hiyo video inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa anatoka kiwandani na mkewe akija kumpokea baada ya kutoka kazini na shilingi 10,000 yake. Amekoromewa sana na bosi wake, amekoromewa sana na mwajiri wake kwamba amechelewa, lakini akamtupia pesa chini bwana na kananiliu. Tukio linalofuata tunaona kabisa kwamba Diamond Platnumz yuko stendi na amejaribu kuonyesha kwamba mawigi na simu, dada ambaye mzuri, amependeza, amewaka nini, ameshika macho matatu, iPhone 13 kama sikosei, na pia wigi kali, na kisha vile vile anaitwa nini kupewa lift kipindi wao wanasubiria daladala.
Kamwonyesha Mungu.
Kwa hiyo kuna script nyingi sana ambazo zimeonyeshwa na matukio ambayo amejaribu kutamkwa na yeye akiwa ameyaonyesha. Katika kupitia comment kuna script moja ambayo watu hawakuielewa kwamba Diamond Platnumz pale ambako anapamba champagne, vipi tena amekuwa tajiri, amekuwaje? Ile ni njozi, yani director ameiweka kama ndoto. Kwa hiyo alichokuja kukifanya pale kwamba kuna muda hata maskini anaota ndoto za kitajiri. Watu tushaenda sana Marekani, watu tuko katika ndoto tushadeti sana na mastaa tofauti, katika ndoto tushafanya kila kitu, tushaendesha magari ya thamani, katika ndoto tushapanda ndege, katika ndoto tushakutana na kila superstar hadi marais ambao unawajua. Kwa hiyo Diamond Platnumz alikuwa anaota na pump ma champagne nini, lakini kipindi zile champagne zinaruka nini, matoni ya champagne nini, mabia, mapombe yanapomrukia, kumbe bwana mvua inanyesha. Nadhani wengi sana mshawahi kuota kama unajimwagia maji au unamwaga maji au unakojoa, kumbe unajikojolea kweli kitandani bwana. Kwa hiyo yale matone ni ya mvua ambayo alikuwa anamdondokea Diamond kipindi amelala, lakini yeye akawa anajua na pampa champagne, kuamka cha kwanza kawai kitochi wala vitu visharadilio na michezo kama hii kule kwetu tulokulia umaskinini, basi kulala juu ya paa ni kitu cha kawaida sana. Mvua zikishanyesha Unaweka vitu vyako fresh, unapanda juu ya paa unaliangusha mzee. Usingizi haukabiliwi, mlinzi mwenyewe analala ikifika muda. Lakini pia kuna script nyingine watu ambao walikuwa hawajaelewa. Diamond anakuwa anacheza sana kimawazo. Kuna muda anaziangalia pesa ambazo zinashushwa benki. Ushanisoma. Akishaziangalia zile pesa anakuwa kama anazitamani. Kwa hiyo anaamua kuchukua maamuzi ya kwenda kuziiba na kutaka kusepa nazo. Wale walinzi wanampiga bunduki kwa sababu ni tukio la uhalifu tayari. Kwa hiyo anapompiga bunduki pale, yale ni mawazo, ndo anakuja anawaza, anajikuta yuko na mkewe, anaona we maisha ni matamu bwana. Na kufaje na mwacha mtoto mzuri, na kufaje na achaje mali zangu, watu watazirisi. Mtu kusaurika ni dakika 0 tu. Mtu hujafa tu anakusahau kisa pesa. Nini ni kifa? Kwa hiyo anaona bora niachane nacho tupate kidogo tunachorizika nacho, mke wangu tuondoke nacho. Bwana, story imebezi katika vitu vingi sana. Bwana, kuna vitu ambavyo mtaani michezo hii sasa hivi sioni. Ulikuwa ukipita Kariakoo mjini mjini, michezo fulani ya kurusha rusha vishiringi vile. Wanakuwekea biskuti, hela, majuisi, manini. Kwa hiyo utachokiingiza kile kibao bwana, huwa ndio kitu ambacho unakibeba unaondoka nacho. Kwa hiyo kuna kipindi fulani kaka mchezo nilikuwa nishakajua jua, nishacheza sana. Kwa hiyo vile vibao wajinga walikuwa kama wanaviongeza fulani. Kile kilingi bwana ufanye ufanyavyo vya kiingi bwana. Lakini script ambayo mimi nimeipenda bwana hii mwishoni kwamba jamaa akapata kabuku kake kangama, akaamua kwenda kununua kasamaki kamoja. Bwana anasonga ugali kwa furaha zote bwana, kama leo tunauona usiku. Yeye na mkewe anamaliza kusonga ugali bwana, kuangalia mboga paka sikapita nayo. Bwana, maisha yametukuta wengi sana na paka nakwambia tulikuwa tunahakikisha hawaishi kwa sababu ananifanya mimi usiku wangu uende mrefu sana. Yaani alikuwa anagongwa paka na roho saba, ila siku hiyo anakuwa na roho nusu, hata moja afikie. Kwa hiyo tulikuwa tunapita naye kama hivyo. Bwana, niite Planta na nikukumbushe tu kama hujasubscribe, kumbuka kubonyeza alama nyekundu andiko subscribe chini ya video hii, kisha gonga kengele mara moja kabisa kwa ajili ya kuturn on post notification, na uniambie hapo chini ya kichupa kabisa kwamba wewe umekielewa, hujakielewa. Je, Diamond huu ni mwaka wake ama tuendelee kumsubiri subiri aendelee kujitafuta? Basi ucomment bwana, unatokea pande gani, sehemu gani, na unatusikiliza Planta Media kutokea kipande ipi? Be updated.